Yo, angalia jirani mwambie one time. Mugeukie tena mwambie as long as you have the standard. Anyway.
Ati tutamu, ngeli ni ya tutamu, tutamutoa, tutamushinda, tutamupeleka nyumba, akileta ujinga tutamupiga.
My Lord, I wonder.
Nafikiria ni tunamuogopa. Akiiba kura zetu na tutamtoa. Ngeli ya tutamu. Sawa, zote tutamtoa.
Mumesikia hiyo maneno ama bado haijafika huko kwenu? Imefika? Ehe.
Uninyunyuzie maji.
Break news Kenya, Jana Rigathi Gachagua alisema that first lady wenyu Mama Rachel Ruto anaonwa huo kule State House kila siku, na anaonwa na nani? Na Kaongo. Na niliwaambia
Kasongo yeye Mombali nanga.
How do you say you are uniting the country? You cannot unite your own family. Unapiga bibi kila siku. Mpaka kukiitwa function na iko giza hako na goals.
Niliwaambia we Kenyans, we do not support domestic violence. Kwa nini President William Samoei Ruto anasema that anataka kuunganisha Kenya na kwake anatandika bibi?
Lakini amri jeshi Riggy G ndo anakuwaga dawa yako. Juzi tu alikutrigger mkaanza body shaming. Woka go personal na kuingilia family affairs. Huh? Saa hizi tunasikia pale State House ni GBV. Wewe ndo majembe. Ama Babu the Destroyer.
How can you unite a country if you cannot unite your family? You first unite your family. Ukiunganisha, unaunganisha kijiji. Ukimaliza kijiji, unaunganisha ward. Ukiunganisha ward, unaunganisha constituency. Unaunganisha county. Unaunganisha region. Ndio unaunganisha ke?
Juu imekuwa questionable for a minute. Hii sasa hata kukutetea itakuwa ngumu bana.
We Gachagua. Hey.
Unaunganisha region, ndio unaunganisha ke? But how do you say you are uniting the country? You cannot unite your own family.
You have to unite your family before you unite the county, before you unite.
Unapiga bibi kila siku. Mpaka kukiitwa function na iko giza hako na goals. Si hiyo ni science ya GBV?
Yeah. I am just going, I'm not, I have nothing to say about this story because I didn't expect something like this. I didn't expect to hear these things. And these are rumors, of course.
Sisi hii maneno tunajua lakini hatuongei. Unajua sisi ni wazee.
We, mambo imechemuka. Riggy G ameamua kama mbaya ikuwe mbaya.
My father aliniambia usipigane na bibi. Akija juu sana, weenda chini. Atakaa anarudi chini anakuta wewe hapo. So hii maneno ya kupiga mabibi tuachane nayo.
Yeah. Kama mbaya ikuwe mbaya. Ukikujia familia yangu pia mimi niko na maneno ya kusema kuhusu yako. If there is the worst person this government ilifanya kuimpeach, alikuwa Riggy G. Na kabla ifike 2027 wakati wa kupiga kura, tutakuwa tumesikia mambo mingi sana. Very soon, guy. Riggy G ameamua ni bare knuckles.
So hii maneno ya kupiga mabibi tuachane nayo. It's retrogressive. Si ndio? Na imepitwa na wakati. Imepitwa na wakati. You know? How can you unite a country if you cannot unite your family?
Uninyunyuzie maji.
Hai hakuna hata kuvaa gloves hapa hana.
Ukikunja ngumi pia mi nakunja na nakuja mbaya mbaya. We.
Umeona watu wengine wanataka kuongea mambo ya familia. Please msiende hiyo direction. Nilimwambia Kasongo, alikuwa anaongea mambo ya will of my late brother. Kamwambia hiyo will is a very good will. Inasomwa pale Kenya School of Law of how to make a good will when you have a complicated family. My brother had a complicated family. So he did a will that took care of everybody so that there is peace. And there has been peace for 9 years mpaka Kasongo ameingilia.
Haya ya salale.
Nimemwambia Kasongo, tafadhali, hiyo will ya Gachagua usipigane naye. Take time and read it. Itakusaidia mbele.
Uninyunyuzie maji.
Amekuwa personal hivi sasa and it's just 15 months away to the election. Amekuwa personal hivi. Yani we are so far away from the election and already washaanza kuongea hivi. Next wataongelea nini? Health status za kila mtu. Ata confirm hizo rumors tunasikianga about number one. As in, make it make sense bana. Yani mimi nashangaa yani, the more I listen to them, the more I'm like, we man, we deserve better as Kenyans. Aki, we deserve better as Kenyans. But the problem, hawa ndio wako. Hawa ndio wako. And options wenye wako, wako tu. They're inspiring nobody.
Kasongo asipigiwe kelele, tunataka kumunyonya. Anyonywe asinyonywe? Akuliwe asikuliwe?
Allah. Allah. Allah.
Kwa hivyo Kasongo asipigiwe kelele na mtu yeyote, kwa sababu kuna kitu tunataka tutoe kwake.
Wamunyoro ako bitter, my friend. Wamunyoro ako bitter. Unajua sasa ile nini kitu ya Wamunyoro na Ruto imeenda next step. Sasa hii kuna hadi kesi, petition imepelekewa the Attorney General to address the president kuhusu mambo ya Nderitu Gachagua's inaitwa inheritance, ile mambo yake ya hiyo kesi. Sasa ameona anasema ati Ruto ameingia kwa family affairs yake. Ameingia hadi kwake kwa familia ndani. Aya, amekasirika. Wamunyoro amekasirika. Jana akiwa Kirinyaga Mwea, sijui Mwea. Akiwa Mwea. Akiwa Mwea Kirinyaga jana. Jamaa ametema kutema. Wewe tukikuchagua sisi tulijua wewe ni kipchirichiri. Wewe hakuna sijui nini nini. Wewe ndio uangalie tu peke yako. Mimi hizo vitu sitaki kurudia tena.
Wewe umechaguliwa na watu, Ruto atakutisha namna gani? Ruto saa hii is struggling for his survival. You saw him in Nyeri anaongelesha watu wanakaa kama miti. You saw pale watu ya Idi na vile wanapenda pesa. Lakini imefika pahali hata wakipenda pesa roho imekataa. Imekataa. Ati yako Nyeri anasema ati anajua Nyeri kuliko Riggy G. Wewe William Ruto, I don't know what has happened to your head. How can you go to Nyeri ati kusema ati unajua Nyeri kuliko Riggy G? Mimi nimezaliwa huko, wewe umekuja tu juzi.
Huyu jamaa ameichukua next level. Ameichukua next level. Sasa ni Murima versus watu wa mbio. Watu wa Murima versus watu wa mbio. Watu Ni sawa tu. Hapo ndio mali imefika. Huyo jamaa ameingia kwa familia ya wenzake. Pia yeye naye ameamua sasa ni kubaya. Sasa hizi sasa jamaa anatengeneza enemy ya watu wake, especially the Gen Zs wenye watasaidia kutoa Ruto. Na unaniambia hakuna ukabila Kenya. Unanidanganya wewe.
Hao watu wa serikali wanafikiria tunapinga maendeleo. Saa ile tunauliza hii maendeleo imeletwa na pesa ngapi, wao kwa kichwa wanaanza kutuambia eti tunapinga. Yaani hasira hii wako nayo sijui inatoka wapi. Hawataki tuwaulize hii kitu hii mnatupea ndio, lakini ni pesa ngapi?
I can feel it when you say you are Sifuna. I can feel the support. Hakuna hata kitu kingine naweza waomba zaidi. Wacha tuone kati yenu na mimi nani atatoroka wa kwanza.
Toroka wewe, hatuwezi toroka. Hatuwezi toroka bana.
Mheshimiwa Mugisa, nataka kuona hizi sura hapa. Kati yenu na mimi nani atanunuliwa wa kwanza?
Kasongo yeye. Mobali na nga.
No, wacha tuweke bet leo, si ndio? Si mnaogopa nitanunuliwa? Pia mimi naogopa mtanunuliwa. Mnaogopa nitatoroka? Hata mimi naogopa mtatoroka. Siku ile nitageuka nyuma, nikumbuke ile group ilikuwa hapa kwa Mugisa. Mumenichocha, nimeingia gas vizuri, nimetangaza. Nigeuke nyuma nione hamko. Mungu aliye juu, yeye ndiye atadili na nyinyi.
Wekelea Sifuna. Wekelea Sifuna. Wekelea Sifuna. Ni mbaya. Sasa tunangoja seme Tuesday. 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 Ni mbaya.
Ukitaka kukosana na mtu ametoka Nyanza, just pronounce the word one time. Hiyo jina ina sound weird au maling'ang'ule. Kama kuna mtu hataki kusikia jina one time ni Mjaluo. Hata tu niseme tu kweli. Mjaluo hataki kusikia kitu one time. Na 90% ni wenye wanapiga kelele, alafu wenye watapiga kura ni 10%. Alafu yote 10% ingine ni wenye hawasupport hao mang'ombe, hao ni wenye wanajielewa. Ukitaka kukosana na hao maling'ang'ule, just pronounce the word one time. Inawasoundia weird, ni kama unaweza fanya mtu ameonja nini ndimu. Ndio hao sasa. Wataka kusikia kitu na ni mbaya, mtatoka.
Ruto hawezi enda. Anafanya kazi afanyi.
Aendi.
32. Umekula hujakula?
32.
32. Mtoto wake anasoma somi.
32.
32. Maisha ni fanya, maisha ni normal.
Tutawatoa tu sisi mayouth. Sisi kama mayouth tunajiamini na tulisema tuko kadi. Ama ling'ang'ule kinakuja kuwaramba.
Kama sasa tunaenda pale Nyandarua, kuna MP wetu amekufa, anaitwa, ameaga dunia, anaitwa Mheshimiwa Kerau. Kuko na maombi kubwa huko Ol Kalou. Sasa nimesikia watu wa Ruto, mama anaitwa Faith anasema ati vile rais anakuja huko, ati Riggy G na watu yake hawatakiwi tukuje. Wewe mama Faith Gitau, Nyandarua ni kwetu. Huyo Ruto alitufukuza kwa ofisi. Hawezi fukuza sisi ofisi na atufukuze nyumbani.
Goodbye.
Yewe kazura dusezeye pe ngwiki.
Goodbye.
Yaani majembe yako na skills. Alafu mbavu amejaa ngori. Fanya nini?
Piga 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 mabeshte piga piga piga.
Nani atapigwa?
Piga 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 piga.
Challenge, challenge, challenge. Fanya nini?
Piga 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 mabeshte feedback.
We si uchimbe, weka mawe.
Piga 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 piga
Piga we.